Mtazamaji, picha hii ukifuatilia kwa makini utagundua kuna kitu kimejificha nyuma ya kamera. Wakazi hawa wa jiji la Dar es Salaam wanaonekana wakiwa kama sio kukumbwa na bumbuazi kufuatia mvua nzito ilionyesha kwa siku tatu na kusababisha maafa makubwa. Usipite hapa. Hiyo ni moja taarifa ya jeshi la polisi kwa watumiaji wa barabara ya Morogoro kutoka Kariakoo jijini Dar es Salaam. Barabara hii kupitia Jangwani ni muhimu sana kwa kuharakisha maendeleo, kwani ndiyo kiunganishi cha mikoa ya jirani ikiwemo Pwani na Morogoro. Lakini sasa haipitiki kutokana na mafuriko makubwa.
Madhara yaliyotokea hapa kama unavyoona ni madhara makubwa, kwa sababu wapita njia wengi na watumiaji wengi wa barabara hii kwa kweli kwa siku ya leo shughuli zote zimevunjwa. Kwa hiyo inawabidi au inawalazimu wao kuzunguka kutumia njia nyingine mbadala, ukiachia mbali na njia hii. Kama unavyoona maji yalivyojaa kituoni hapa. Kwa hiyo wakazi wenyewe pia wanapata shida, nyumba zimezama mpaka kwenye paa. Kwa hiyo hii kero ni kubwa sana. Serikali find alternative, ikiwezekana hata wajenge flyover basi hapa.
Mvua imenyesha mpaka paa ya juu kabisa. Kwa hiyo madhara yani yote yanasababisha na hii mvua ni mengi, hata siwezi sijui nikwambie nini.
Mvua ilionyesha ni kubwa sana na bado hii mvua itazidi kuendelea kwa sababu ya hali ya mawingu inavyoonyesha na wenzetu wa hali ya hewa wanavyotutangazia. Na tumejitahidi kwa kadri ya uwezo wetu sisi wenyewe tulijiunda watu wawili au kujiunga manake kuwasaidia Watanzania wenzetu. Hatuangalii kabila, tuangalii dini wala tuangalii kitu chochote. Tunaangalia Utanzania. Tuliwakusanya kusanya mikate, tukakusanya na vyakula tukawapelekea, na ambao wengine walikwama chini kule, wanaita mito wa baraka. Chini kule jangwani kabisa kule, ambao wengine walikuwa wako juu. Kwa hiyo ikabidi tuwapelekee vyakula kule. Kusema kweli hali imekuwa sio nzuri.
Mvua hizi zimeathiri sehemu nyingi ndani ya jiji hili. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa leo tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2018 na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, zinasema kuwa takriban watu 9 wamepoteza maisha kutokana na mafuriko hayo, huku baadhi ya taasisi zikiwemo shule zikilazimika kufungwa kwa siku mbili. Hata hivyo, mamlaka ya hali ya hewa inatahadharisha juu ya kuendelea kuwepo kwa mvua kubwa zaidi mpaka kesho Jumanne tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2018. Ananias Edgar, Mlimani TV, elimu kwanza.